Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi umihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo ningependa niwapeni hii wakfu ambayo inaingia katika swala lolote la mvuto, mahaba, wateja na masuala mengine. Wakfu huu unatokana katika lile jina la Barahati ambalo linaitwa Tarqib, jina la saba lile. Moja, faida yake wakfu huu, kama mtu kaandika siku ya Ijumaa, kaandika na ile kauli ya Mwenyezi Mungu asema, kullama dakhala alaiha Zakaria min almihrabi wajada indaha rizqa, mpaka mwisho wa hii aya. Ilikuwa inamzungumzia Mama Mariamu. Kila anapofika pale Zakaria anapoingia pale katika mihrabi, anakuta kuna vyakula mule ndani, yule mama anakula tu. Akiulizwa vipi kwaje hivi vyakula, anamwambia hadha min indillah, hivi vinatoka kwa Allah Mwenyezi Mungu, yeye umruzuku anemtaka pasina hisabu, pasina asbabu yoyote anakiamua. Kwa hiyo mashekhe na wanawachuoni wakapata irhamu, wakafanya mujaraba, wakapata hii wakfu ambayo leo nikaona nikufundishe, na biiznillah tutakuwa tunafundishana vitu vingi. Tumefundisha sana katika masuala ya Qur'ani, miti, lakini vipindi hivi kwanza nadhani ndani ya hii miezi hii tutapata elimu nyingi na sana tarasimat na baadhi ya vitu vingine ambavyo vitabu vyenye elimu mbalimbali. Lengo mimi na wewe tuweze kushiba katika masuala haya ya tiba. Iandike hii kwa peni nyekundu, kisha aya hiyo utaizungushia pembeni ya hii tarasimu. Iandike tu kwa peni nyekundu, kisha utaizungushia. Baada ya kumaliza, utaenda kununua au utakuwa navyo hivi vitu, udi yoyote lenye harufu nzuri, utakuwa na jawi pale sawa. Kisha utavichanganya kwa pamoja, utakuwa unavipuliza au unafukiza biiznillah tabaraka wa taala. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa unaitumia. Kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza kuweka katika eneo lako la biashara. Kama wewe unahitaji tu kwa ajili ya masuala yako mengine, basi unaweza ukaiweka katika wallet biiznillah tabaraka wa taala. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo unaweza ukajifundisha kupitia vitabu vya Barahatia. Kwenye vitabu vyangu vya Barahatia, na biiznillah sasa hivi vinapatikana namba 1 na namba 2. Popote pale unaweza kupata kwa PDF au kwa njia ya kawaida mpaka ZKM. Lakini kwa wale wenye swali, ushauri, biiznillah tabaraka wa taala unaweza ukafahamishwa. Afu minkum.